Sikonge. Tunawapongeza sana walimu, watumishi, TFS, misitu, mazingira pamoja na balozi wetu Mheshimiwa Zahoro. Mungu awabariki sana. Tuje kwenye ajenda ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amebeba mabegani Afrika. Amebeba mabegani Afrika. Ndiyo balozi wa nishati safi bara la Afrika. Ni ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, amebeba ajenda kwa bara la Afrika. Ndiye atahakikisha anahudumu bara zima la Afrika kwa matumizi ya nishati safi. Tarehe 14 mwezi wa 5 juzi walikuwa Paris Ufaransa mwezi huu kwa ajili ya kupata bajeti ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais amepambana mpaka sasa hivi tumeweza kupata zaidi ya bilioni 2.3 USD. Lengo kuweza kunusuru taifa kwa ujumla pamoja na bara la Afrika, kwa sababu yeye ndio amebeba ajenda ya Afrika. Lakini haya ni matokeo ya mwaka jana tulipokuwa Dubai, mkutano wa COP 28 pale Abu Dhabi, aliweza kuzungumzia namna gani nishati safi Afrika inafika. Kwa sababu gani? Tunaona tuna siku ya tabaka la ozone tarehe 16 Septemba kila mwaka. Mnasoma geography, najua mambo ya ozone. Tuna baadhi ya mataifa yanaharibu anga yetu moja kwa moja kwa namna mbili. Ya kwanza vita, yale mabomu; ya pili viwanda, yani uchumi. Sio? Kwa sasa hayo yanahakikisha moja kwa moja yaweze kutunusuru sisi mataifa ya Afrika ambao wao wanafanya hatia, sisi tunakuja kuwajibika. Na ndio maana tumeweka kuna kitu kinaitwa biashara ya carbon. Umesha kusikia? Au biashara ya hewa ya ukaa. Nayo ipo hiyo. Maana yake lazima watu waweze kutunza misitu ili miti yetu ikitengeneza hewa nzuri inaweza kunusuru anga letu. Lakini ndio maana Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumzia swala nishati safi, lengo kukomesha matumizi ya kuni na mkaa. Ili ile nishati safi ifanye kazi vizuri, maana yake kuni waache kukata, mkaa waache kutumia. Lakini pia nawasifu sana TFS na misitu. Tunaweza kurejesha sasa ile miti ambayo iliweza kukatwa. Kwa mwaka takribani tani 400,000, hekta 400,000 zinapotea kwa ajili ya ukataji wa miti. Just imagine, baada ya muda tutakuwa wapi? Tumeweza kuona athari Kiteto, Simanjiro, wanyama wanakufa. Kina mama mnafahamu, walimu, bei ya vyakula imepanda mpaka sasa hivi imebaki pale pale. Hayo yote ni athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tusipoweza kushikana kwa pamoja, hatumkomoi mtani, hatumkomoi mkuu wa shule, hatuwakomoi maafisa mazingira na misitu wa TFS, jua tunajikomoa sisi wenyewe. Ikija hali ya ukame, ni wewe na baba yako na bibi yako kijijini, mambo yatakuwa magumu. Lazima tuelezane ukweli katika hilo. Sio hivyo? Kwa lazima tuwatunze mazingira. Lazima tupande miti. Lazima tutumie nishati safi. Nielekeza nilipokuja, ikifika mwaka 2024, taasisi zote za kiserikali na zisizo za kiserikali lazima watumie nishati safi ya kupikia. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais baada ya kwenda Paris na kupata ile hoja ya nishati safi akazungumza, sasa ni amri, ikifika mwezi wa 8 mwaka huu, tumebakisha miezi mingapi? Akapewa mamlaka waziri mwenye dhamana ya mazingira Daktari Selemani Said Jafo, akaelekezwa weka katazo kabisa, ikifika mwezi wa 8 ni mwisho. Taasisi zote za kiserikali na zisizo za kiserikali zinazolisha watu kuanzia 100 lazima watumie nishati safi ya kupikia. Hiyo ni amri. Piga makofi tafadhali.
Mimi naitwa Mwalimu Amani Mtani, ni mwalimu wa mazingira hapa. Niko na jopo langu, lakini tuna na idara yote, lakini huwa mimi ndio kiongozi wa kusimamia hii shughuli. Siku zote sisi tunafuata maelekezo ya viongozi wanavyotuelekeza, lakini tunashukuru sana sana kwa ujio wa balozi wetu. Tumekuwa naye kwa muda mrefu, nafikiri ni awamu ya pili anafika, anatuelekeza namna ya upandaji na kwa kweli anatushika mkono sana sana sana. Lakini pia ninawashukuru ofisi ya wilaya ya misitu, lakini sana sana TFS wamekuwa bega kwa bega pamoja na sisi kwa ajili ya programu hii ya miti. Ukija kuzunguka kwenye wilaya yetu utakuta lazima kuna utofauti kati ya shule yetu na shule zingine, kwa sababu sisi huwa tukishapewa maagizo huwa hatuhitaji kufuatiliwa, tunakwenda na kuyatekeleza mbele zaidi ya jinsi walivyotuelekeza, na ndio maana kila mara wanakuja kuangalia na kuona kwamba kwa kweli tunakwenda vizuri sana sana sana. Hii eneo ni mojawapo ya programu ya mazingira kwa jinsi rais wetu anavyosisitiza, na sisi tayari tushaanza siku nyingi. Ukiangalia kule mwanzoni kuna miti yetu inakwenda inachukuana kiawamu. Sisi sio kwa mara moja tu kwamba tunazima moto, sisi tunafanya kwa ukweli zaidi hapo. Kwa kweli hatuna zaidi ya kuwashukuru. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulianzisha hili, na sisi tunasema tuko bega kwa bega kwa ajili ya ajenda hii ya mazingira. Niwashukuru wote, niwashukuru waziri, nimshukuru waziri wa mazingira, lakini pia balozi wetu wa kitaifa, lakini pia Balozi wa mkoa, lakini pia walimu na wanafunzi ambao tumekuwa tukishikamana kila mara kwa mara ili kutekeleza maagizo ya mazingira. Zaidi ya hapo, nafikiri ni washukuru zaidi mkuu wetu wa wilaya na mheshimiwa mkurugenzi. Niwakaribishe tena na tena, sisi tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais na tutaendelea kupafanya hapa pawe pa mfano tofauti na sehemu nyingine.
Kabisa zifike kwa mkuu wa wilaya ya Sikonge ndugu yangu Mr. Magembe, lakini pia mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Sikonge Selemani Pandawe, alikadhalika naweza kusema na watumishi wake wa TFS, misitu, maafisa mazingira, hongereni sana sana sana. Alikadhalika balozi wa mazingira mkoa wa Tabora ndugu yangu Zahoro, shule ya Kamagi, tafikisha salamu kwa walimu wote. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tabora, Mungu bariki Sikonge, Mungu bariki walimu wote na watumishi. Asanteni sana.